Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media. Karibu katika tetesi za soka barani Ulaya leo ikiwa ni siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Leo hii tutamzungumzia sana sana Kylian Mbappe, Erling Braut Haaland na wengine wengi. Mjumbe wa bodi ya Real Madrid anasema anatumai mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe atachagua kujiunga na klabu hiyo ya Hispania wakati mkataba wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 na Paris Saint-Germain utakapokamilika msimu ujao wa joto. Manchester City wana nia ya kumpa forward wao wa Norway Erling Braut Haaland mwenye umri wa miaka 23 kandarasi mpya ambayo itaondoa kipengele cha kuachiliwa kwa pauni milioni 173 na kupunguza hofu kwamba Real Madrid au Barcelona wanaweza kumchukua. Haaland ana mabao 44 katika mechi 43 za Premier League. Manchester United wamemuongeza mlinzi wa Sporting Lisbon na Ureno Goncalo Inacio mwenye umri wa miaka 22 kwenye orodha ya wachezaji wanaolengwa huku wakipania kuimarisha safu yao ya ulinzi msimu ujao. Kiungo wakati wa Manchester City Kalvin Phillips anatarajiwa kuondoka katika klabu hiyo mwezi Januari, huku Newcastle United na Everton zikiwa miongoni mwa wanaomtaka mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza mwenye umri wa miaka 27. Arsenal the Gunners, washika mitutu wa London, imekuwa ikifanya kazi ya kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Ivan Toney kutoka Brentford, na mazungumzo yamefanyika katika klabu hizo mbili, huku Chelsea pia wakimtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27. Jamaica inaweza kumpa mshambuliaji wa Manchester United Mason Greenwood mwenye umri wa miaka 22 ambaye yuko kwa mkopo katika klabu ya Getafe ya Hispania fursa ya kurejea katika soka la kimataifa miaka mitatu baada ya kucheza soka la juu Uingereza. Arsenal the Gunners wanaongoza katika kinyang'anyiro cha kununua winga wa Borussia Dortmund na England mwenye umri wa miaka 19 Jamie Bynoe-Gittens, lakini Manchester City wanavutiwa na kiungo wakati wa Uhispania na wa Ujerumani Joshua Kimmich, na Bayern Munich huenda wakalazimika kumuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 ikiwa hataongeza mkataba wake zaidi ya mwaka 2025. Winga wa Manchester United na England Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 23 yuko tayari kuhama mwezi Januari, huku Juventus na Borussia Dortmund, klabu yake ya zamani, zote zikivutiwa naye. Inter Milan wamekataa uhamisho wa Januari wa kumnunua mshambuliaji wa Chelsea na Albania Armando Broja mwenye umri wa miaka 22. Meneja wa zamani wa Chelsea na Tottenham Antonio Conte yuko tayari kuchukua nafasi ya meneja wa Napoli ikiwa mabingwa hao wa Serie A watamfukuza Rudi Garcia. West Ham wanapanga kufanya mazungumzo kuhusu mkataba mpya na mlinzi wa Ufaransa Kurt Zouma mwenye umri wa miaka 28 ambaye mkataba wake unakamilika mwaka 2000. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na